Ya, karibu sana katika jukwaa la JPA au JPA Platform, mahali ambapo creativity, talent na technology vimeungana kwa pamoja ili kuweza kufikisha katika viwango vingine vya ubunifu kutumia smartphone yako tu. So katika video ya leo, tutorial ya leo, utakwenda kujifunza ni namna gani unaweza uka design church flyer kama unavyoiona hapo. Church flyer utajua namna ya kudesign kwa kutumia smartphone yako. So ningeomba kwa makini na hakikisha kwamba haupitishi sehemu yoyote, kwa sababu ni muhimu sana na umakini wako unahitajika ili kuweza kuelewa kile ninachokifanya. Asante sana. Ya, na huenda unaweza ukawa unajiuliza kwamba natumia software gani au application gani kuweza kudesign church flyer ambayo ni professional kama hiyo unayoiona hapo, ya pamoja na posta mbalimbali ambazo tutaenda kujifunza namna ya kudesign, lakini pia kupitia channel hii utakwenda kujifunza ya namna gani ya kuweza kuedit, lakini pia kutengeneza video za matangazo ya biashara ambazo zinafahamika kwa jina la marketing video ads. Utajifunza masuala ya AI art au sanaa ya akili bandia au akili mnemba, lakini pia kupitia channel hii utajifunza mobile music production, ya utajifunza namna gani unaweza uka make beat from the scratch kwa kutumia smartphone yako tu. Lakini pia unakwenda kujifunza namna gani unaweza ukarekodi wimbo, ukamix kwa kutumia smartphone yako. So ningeomba fuatilia steps zote nitakazozifanya kwa makini ili uweze kuelewa kile nitakachokwenda kukifanya. So kitu cha kwanza ili kupata software hii ambayo naitumia kudesign hizi flyer, utaenda Google Play Store. Then baada ya hapo ikishaingia kama hivi, utaklik hapa kwenye search engine, then uta search Pixellab. Ya, kama nilivyoandika, kama hivyo unavyoona hapo, I think unaona, utaandika Pixellab, then baada ya hapo uta search, uta click kwenye search. Yeah. Then baada ya hapo kama unavyoona mimi hapa imeniandikia update. Ina maana mimi tayari nimesha download. Kitu utakachokifanya wewe baada ya kufika hapa, utaklik kwenye download button au install, itakuwa imeandikwa kwa pembeni hapa. Yeah. Baada ya kufanya hivyo, utafungua app yako ya Pixellab na kuanza kudesign. So but for me natumia premium version au natumia version ambayo nimelipia au ya kununua. So but kwa kuwa nina provide training here, nina provide course hii for free, unaweza ukanicheki, nitakuwekea namba kwenye description kwa ajili ya kupata hii premium version ya Pixellab, na hutoipata moja, utapata ni full package kabisa, ambapo utakutana na aina nyingi nyingi za Pixellab ambazo ni premium version. So namba yangu ipo kwenye description, unaweza kunitext WhatsApp kwamba unahitaji Pixellab na hapo tutaangalia cha kufanya. Thank you. Tunaenda kwenye process zetu za kudesign kama unavyoona hapo. Yeah. Let's press on. Utakachokifanya utakliki vidoti vitatu hivi hapa ambavyo umeona hapo upande wa juu, upande wa kulia, itakuja kama hivi, then utakliki hapa kwenye image size unavyoona hapo. Baada ya hapo upande huu hapa utaandika 1024, then baada ya hapo utaklik okay kama hivyo, then utakuja utakliki kwenye hichi kibox hapo, kama mimi tayari nimesha click. Uta scroll kwa kwenda upande wa kushoto, then utakliki hapa kwenye color, utakliki kwenye color hapo, itakuja kama hivi. So utakachokifanya kwanza utatumia white background, utakliki rangi nyeupe hapa, then utakuja utaklik okay.
Baada ya hapo tutakwenda kuimport au kuleta design yetu ili tuweze kucopy vitu kama rangi ya na structure, mpangilio namna nilivyokwenda kuidesign. So utakliki plus hapa kwa juu, utakliki from gallery. Yeah. Baada ya hapo nitakuja nita import design yangu hii hapa. Yes, okay. Yeah. Nitaipunguza size hiyo hapo, then nitakuja nitakliki hapa, nitaikliki hapa kwenye alama ya kikufuli hapo, then nitarudi, nitakuja nitakliki tena hapa, nitarudi kwenye color. Nikishafika hapa kwenye color nitakliki hapa chini kwenye gradient, then baada ya hapo nitakliki alama kujumlisha kwa hapa, then nitakliki upande huu, then baada hapo nitakliki upande huu. Yeah. Ukishafika hapa cha kufanya utakliki hapa, then utakuja utachagua hii hapa. Cha kufanya utakuja utakliki hapa rangi yetu kama hiyo, then nitakliki okay. Yeah, nitakliki tena hapa okay. Then nitakuja nitakliki kwa upande huu hapa, nitakliki hapo tena, then hapo hapo nitakuja nitakliki upande huu hapa, then nitaclick okay. Yeah, hapo nitakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea. Kitu kingine usahau, utakuja utachagua hii hapa, hii hapa namba 3, hii hapa. Yeah. Kisha kwa kama hivyo, kisha click hapa kwenye namba 3 hii hapa, uta click okay. Hapo tutakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea na design yetu. Then nitakliki upande huu hapa, nitakliki cheki alama hapo, nitakuwa nimefanikiwa kuzuia design yangu isionekane. Then nita import picha ambayo ni ya muhimu, nitakliki plus hapa kwa juu ya from gallery. As you can see, itanipeleka moja kwa moja kwenye faili langu ambalo nimeliandaa. Nitachukua picha ambayo ni husika, hii hapa. Kwa makini, ikifika mahali hapa nitakliki upande huu hapa ili kuweza kuigeuza hapa, then nita click check mark au okay. Baada ya hapo nitaikuza. Nikishaikuza kama hivi, nitaangalia kwenye design yangu ilivyokaa. Okay, nitaikuza kama hivi. Yeah. Yeah. Kama hivi, then nitakuja nitakliki hapa kwa juu, nitaweka chiki alama cha kufuli. Yes. Hapo nitakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea na design yangu. Yeah, nitaangalia hapa kinachofuata nini? VCT Dodoma Chidachi. Yeah. Baada ya hapo nitakliki hapa kwenye chiki alama cha A, kisha kuja kama hivi, nitakliki hapa kwenye text, nitakuja kama hivi, then nitatap hapa kwenye edit, kisha kuja hapa nitatap hapa, nitaandika VCT Dodoma, Dodoma Chidachi. Yeah, then nita click kwenye check mark. Yeah, nitapunguza size, nitaiweka kwa hapo. Kabla kupunguza size, nita scroll kwa kwenda upande wa kulia. Nitakuja hapa kwenye font, hapa kwenye alama ya AB. Yeah, nita click hapa kwenye my font. Then nita search Montserrat. Oh, sorry. Yeah, nita scroll kama hivyo. Nitakuja nitachagua regular hii hapa.
Yeah, then nishachukua regular, nita click hapa okay. Nitakuja upande huu, nita scroll, nitakuja kuchagua hapa line spacing, then nitapunguza kama hivyo. Yeah. Nitaweka kama hivyo, then nita click okay. Nitakuja kwenye align, oh sorry, align hii hapa, nitachagua hii hapa ya kati, nitapunguza na nitaiposition hapa. Yeah. Then baada ya hapo nitakuja nitaangalia kinachofuata. Yeah, imewaandalia, thank you. Baada ya hapo nitakliki hapa, imewaandalia, then nitaclick okay. Nitakuja nitaiposition hapa, nitaiposition hapa. Ya, kitu kingine ambacho hutakiwi kusahau, utawasha hii grid kwa ajili ya kuweka kila kitu katika mpangilio. Utakliki hapa. Yeah. Then nitaiweka hivi. Kuna kitu nataka nikifanya hapa. Baada ya hapo utaongeza hii line, utaipandisha. Nitakuja nitaiposition hapa, nitaongeza kwa kubonyeza hapa tena, na nitakuja nitaiposition hapa. Nataka ku create au kutengeneza shape, so nitahakikisha nimeialign vizuri pamoja na hii hapa VCT. Yeah. Nitakuja nita scroll, nitabonyeza hapa, nitaipandisha kwanza juu. Yeah. Then nitabonyeza hapa, nitaileta kwa hapa. Baada hapo nitakliki hapa, then nitakliki hapa na nitakliki hapa pembeni. Nitakuja nitakliki hapa, nitachagua shapes. Yeah, nimeweka mfumo magnet, so itakuwa kama hivyo. Yeah. Nita scroll down mpaka hapa kwenye color. Yeah, nitakliki hapa kwenye alama kujumlisha, then nitakachokifanya ni kupunguza kama hivyo, then okay. Nita click check mark, itakuwa tayari. Then nitakuja nitakliki hapa kwenye layer, nitashikilia hii hapa kwa nguvu kwenye hivi vidoti vya huku, nitashikilia kwa nguvu, nitaipandisha juu kama hivyo, then nitaloki na hii hapa nitaloki, hii pia VCT nitailoki, inakuwa kama hivyo. Yes, I think you can see. Kitu kingine nitakachokifanya ni kukliki hapa, nimewaandalia. Nitakliki hapa kwenye layer, nakuja na click hapa kwenye A, ninakuja hapa kwenye kitu kimeandikwa position, nitafanya hivi, nitaishusha, then nitapandisha kama hivi. Hakikisha umeposition vizuri. Yeah. Then nita click check mark, nita click pembeni kama hivyo unavyoona hapo. Kitakachofuata ni semina elekezi. Asante. Yeah. Nitakuja nita click hapa kwenye plus kama ya kawaida. Yeah. Yeah, kitu kingine naweza nika double click hii text, nika double click au nikaja nika click kwenye cheki button cha edit ili kuweza kuhariri maandishi yangu au kuedit. So nita double click, nitafuta hapo, nitaandika semina. Yeah. Semina elekezi, then nita click okay. Nitakuza maandishi yangu, nitashikilia hichi kitufe hapa, nitakishusha kama hivi, then nitakuza maandishi yangu vizuri.
Kama unavyoona naweza nikakuza kutumia hii au naweza nikakuza kwa kuscroll, nikaja kwenye hii feature hapa ya size nikakuza kwa kufanya hivi. So kuna option mbili za kukuza maandishi kulingana na ile ambayo kwa muda huo inafaa kwa ajili ya matumizi. So nitaishikilia, nitakuja nitaiweka hapa. Kabla ya kufanya kitu chochote kile, nitakuja kwenye fonti hapa, nitakuja hapa kwenye recent, yeah, nitachagua Montserrat Black hii hapa, yeah, itakuwa kama hivi. Then nita scroll, nitakuja hapa kwenye line spacing, nitapunguza kama hivi. Yeah, I think you can see namna tunavyofanya. 30, 38, 37, yeah, nitaachia hapo, nita click okay. Then naangalia kinachofuata. Yeah. Baada ya hapo nitafanya hivi, nitaipandisha kama hivi, nitaidrag, sorry, nitatumia position hii hapa, nitatumia position kuweza kuiposition kama hivi. Yeah, nitatumia position kama hivyo, then nita click okay. Baada ya hapo nitakuja upande huyu hapa, nita lock. There we go. Yeah. Baada ya hapo kitafuata nini? Yeah. Baada ya hapo nitakliki tena hapa kwenye nani yetu, nitakliki hapa, nitaishusha, nitakuja nitaiposition hapa, nitachukua nyingine hii hapa. Yeah. Nitakuja na hii hapa, nitakuja nitaiweka hapa kama unavyoona, then itakuwa kama hivi. Nita click hivi VCT, nita click hapa kwenye layer panel, nitakuja hapa kwenye VCT, nita click upande huu, then nita click hapa, nitaishusha, nitai double click, nitafuta, nitaandika kwa viongozi. Baada ya hapo nita click okay, nitakuza kama hivyo, nitaiacha kama hivyo. Yeah, then nitaiposition, nitaipanga vizuri kutumia position yangu. Yeah, kama hivyo. Then nitakuja nitakliki hapa, nitachagua shapes, nitaipanga shape yangu vizuri. Yeah, kama hivyo. Then nitakuja hapa kwenye color, nitabonyeza hapa plus, nitakuja nitakliki hapa, nitakliki hapa, nitachagua kutoka kwenye hii nguo, nitafanya kama hivi, then okay, kama hivyo, then nitachagua okay. Nitakliki hapa kwenye layer panel, nitashikilia kwa nguvu kwenye hivi vidoti, nitaipandisha kwa juu, itakuwa kama hivyo, then na lock zote mbili. Yeah, baada ya hapo nakuja nitakliki pembeni kama unavyoona posta yetu au flyer yetu inazidi kuwa nzuri. So kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni yes, kunolewa na kuwa kifaa cha kazi. Ya samani kidogo, kuna mistake imefanyika hapa kwenye uongozi. Nitakliki hapa kwenye layer panel, nitaiclick, Then nitarudi, nitaclick hapa kwenye A, nitaedit, nitafuta hapa ni katika uongozi, no, katika utumishi wako. Yes, then okay. Kama unavyoona hapa, nitakuja nitaondoa kwanza hichi kikufuli. Yeah, unachotakiwa ukifanya unapokuwa na design, kwa mvumilivu, kwa sababu graphic design inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. So baada ya hapo nitakuja hapa kwenye position, nita position kama hivi, then okay, kama unavyoona hapo. Yes, there we go. Kitakachofuata hapo nitakliki hapa, then nita drag, nita double click, nitafuta, nitaandika team hivyo hivyo, then okay. Nita scroll, nitakuja nitachagua font, my font, nita scroll, yeah, ni hapa inaitwa Justin Signature. So nita click okay, nita scroll upande huu, nitaiposition kama hivyo, nita click okay. Yes, nitakachokifanya nitakliki hapa, nitashikilia huyo hapa, nitampandisha hapa. Yes, and then nitakliki kwa hapa, nitamuongeza, nitamvuta, nitakuja nitamposition hapa. Yes, kabla yote nitakuja nitakliki hapa, nitakliki katika picha yetu hii hapa, nitakliki kwa hapa, then nitaisogeza kama hivyo. Yes, after that nitachukua hii team, nitachukua huyu, nitamsogeza hapa. Yeah, nitasogeza hapo, then nitakliki hapa, nitachukua hii team na yenyewe nitaclick A, nitaclick position, nitairudisha nyuma kama hivi. Okay, nitaclick tena hapa, nirudishe nyuma hapa kidogo. Yes, there we go. Baada ya hapo nitakliki hapo, nitachukua huyo hapa, nitamposition kama hapa. Yeah, nitakuja hapo, nitakliki hapo, then nitakuja nitachagua hii hapa, nitachagua shapes tena. Yeah, nitaiposition kama hivi. Yeah, nitaangalia kidogo hapa. Okay, nitakuja kuchagua rangi, nitakliki hapa kwenye plus, then nitakliki hapo, nitakliki hapa, nitakliki hapa. Yes, okay, kama unavyoona nitakliki kwenye hichi pen kwa ajili ya faida yako pia. Ukitaka kuedit kuchukua rangi kama hii ambayo ninaitumia hapo, utakliki hapa, then hii hapa ndo code ambayo unaweza ukaandika pembeni hapo, ili na wewe pia ukija kudesign au ukitaka kurudia design unaweza ukacopy F1 FFA9 ukaja ukaipaste hapa kwenye X, then ukabonyeza okay. Yeah, kama hivyo utabonyeza okay.
Bonyeza kwenye check mark, okay. Then nita click tena hapa kwenye kwa juu hapa, then nita click kwenye text, nita drag, yeah. Nitaandika kunolewa na kuwa kifaa cha kazi, yeah. Kunolewa na kuwa kifaa cha kazi. Yes, nita click okay. Nitapunguza size. Nitakuja hapa nita click kwenye A, nita scroll, nitakuja kwenye color, nitachagua rangi nyeusi kama hivyo, nitapunguza size. Okay, nitakuja kwenye font hapa, nitakuja kwenye recent, nitakuja kuchagua, yeah, nitachagua Montserrat semi bold hapa, then okay. Kunolewa na kuwa kifaa cha kazi. Nita position kama hivyo, nitakuja nitatumia position, yeah, then okay, kama hivyo. Nitakliki tena hapa, nitasogeza huyu hapa, nitamchukua na huyu nitamshusha hapa, nitachukua na huyu hapa, nitamuingiza hapa, yeah. Yes, Methali 27:17 nitaiweka hapa, then nitakliki hapo. Wow, hebu niangalie tena. Okay, nitakliki hapo, nitamchukua, nitamrudisha kwa hapa. Okay, nitaclick tena hapa, nitachagua shapes, nitashusha kama hivi. Hakikisha unafuatilia steps zote ninazozifanya ili kuweza kuelewa vizuri kile ninachokifanya. Ya, nitashusha kidogo hapa. Ya, nitashusha hivyo. Ya, then nitakuja nitachagua color hii, rangi yetu ambayo color code. Ukitaka kuangalia kuchukua kodi ya hii rangi ni hii hapa 636363. Ya, unaweza ukaja hapo ukapaste hapo kwenye X ukapata rangi kama hii. Okay, then nitaclick hapo okay kwenye check mark, nitaclick hii hapa kunolewa, nitaclick hey, nitakuja nitabonyeza kwenye hichi kitufe cha kukopi, au nitakliki kwenye check mark, nikaja nikakliki hapa kunolewa, nikakliki hapa, nikakliki hichi kitufe hapa, then nitakuja nita double click, nitafuta, nitaandika Methali, oh sorry, Methali 27:17, then nita click okay. Nitaileta kama hivi, nitaipunguza size, nitaiposition kwa kutumia position hii hapa. Yes, then nita click kwenye check mark. Yeah, there we go. Then baada ya hapo kinachofuata tarehe 24. Yeah, itabidi tutumie tarehe zote random. Yeah. Okay, nitakuja nitabonyeza hapa, nitamleta hapa, na nitamfikisha hapa, na nitamuongeza mwingine huyo hapa, na nitamshusha hapa. Okay, And then nitakliki hapo, nitachagua huyu hapa, nitachagua shapes. Okay. Yes. Nitachagua rangi yetu hii hapa. Nitachukua hii hapa. Then okay. Baada hapo nitakliki kwenye A au nitakliki kunolewa, then nitaicopy, nita double click, then nitaandika tarehe 29, tarehe 29 Februari 2025, 2025, saa 2 kamili, saa 2 kamili PM usiku mpaka tarehe 30, mpaka tarehe 1, no, tarehe 25 mpaka tarehe 26, tarehe 26 Februari 2026. Yes. Baada hapo nitabonyeza okay. Nita scroll, nitakuja kuchagua color hii hapa. Nitachagua rangi nyeupe hii hapa. Sorry, nita double click, nita click kwenye hii titi hapa, nitakuza maandishi kama hivyo. Okay. Kama unavyoona nimepunguza na kuvuta hapa. Then nitakuja nita position kama hivi. Okay, kama hivyo. Then itakuwa kama hivyo. Na baada ya hapo kitachofuata, okay, then itatoa hivyo, na kama unavyoona posta yetu inavyoelekea. Then nitakuja nitakliki hapa, nitachagua shapes, nitakliki hapa, nitakuja nitachagua huyu hapa, nitaikuza, yeah. Nitachagua kama hivyo, then nitaipa hii rangi. Okay, nitabonyeza hapa kwenye kucopy hii hapa, nitakuja nitachagua color, yeah, nitaipa hii rangi. Yes, then nitakliki hapa, ndo hii hapa, nitakliki hapa, nitabonyeza hapa. Yes, then nitakuja nitaiposition kama hivi. Oh, sorry.
Okay, hapa nitalock kwanza hivi vitu vyote ili niweze kupata namna ya kuposition hii hapa. Yeah. Then nita click okay, nita click hapa tena kwenye nani, kwenye layer panel nita lock. Na baada ya kulock nitakuja kuandika taarifa muhimu. So nitakachokifanya kilichopo hapa, wow. Yeah, then baada ya hapo utakuja utakliki kwenye EA, utakliki hapa kwenye text, utadrag, utaileta hapa, utabadili rangi, utakuja hapa kwenye color, utaweka rangi nyeusi kama hivyo. Then utaedit, utadelete, utaandika pastor. Okay, itakuwa kama hivyo. Then uta scroll, unakuja hapa kwenye font. Yeah. Kwa mimi hapa nitatumia font hii hapa ambayo kwenye Pixellab yako ya kawaida haipo. So kama nilivyosema tokea mwanzoni kwamba ukihitaji premium version ya Pixellab kama hii ninayotumia, huweza kunicheki kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo ipo kwenye description, na ukaniambia kwamba unahitaji Pixellab Pro ili tuweze kujua namna ya kufanya. So nitachagua hii hapa. Okay, nitaichagua hapa, then itakuwa kama vile nimerotate kama hivyo. Baada ya hapo nitachukua text nyingine, nitakuja hapa, nita double click, nita delete, nitaandika Christopher Simon kama hivyo, nimekopi. Nitakuja nitabadili rangi kama hivyo. Then baada ya hapo nitakuja kwenye fonti na kuchukua recent hapa Montserrat semi bold hii hapa, then nitaipunguza kama hivi, nitaipunguza kama hivi. Then nitakuja hapa kwenye alignment nitaweka kati kama hivyo, then nitakuja nitaiweka kwa chini hapa, itakuwa kama vile yenyewe nimerotate, yeah, kama hivi. Then kinachofuata ni namba ya simu. Yeah, namba ya simu. Yeah, sorry, jua tunatafuta namna tupange vitu vizuri. Yeah, nitaarrange baadaye. Nitaandika kwanza namba ya simu, nita delete, then nitakuja kwenye notepad yangu, nitacopy namba za simu hizo hapo, mawasiliano, then nitakuja nita paste. Yeah, okay. Nitakuja nita scroll, nitakuja kwenye size kama hivyo, nitashuka, nitakuja kwenye color, nitaipa rangi nyeusi pia. Okay, then nitaenda kwenye font, nitakuja hapa kwenye recent, nitachagua Montserrat regular. Yeah. Oh, nitakuja hapa kwenye size, nitapunguza kama hivi, then nitakuja nitaiweka kwa hapa chini, kishaweka kama hapo.
Then kinachofuata ni anwani Facebook ni YouTube. Na nitakliki hapa, nita scroll, nitakliki hapa, nita scroll pande huu, nitakuja hapa kwenye sticker ya Pixellab kwa kawaida sticker kama hizi haina. Nitakuja nita scroll upande huu, then nitakuja kuchagua Facebook ambayo ndo hii hapa. Nita click OK, nitaipunguza size, nitaiposition hapo, then nitaandika hapa new text. Oh. Yeah, nita delete, nitaandika Askofu Chris. Askofu Chris, nitapunguza size, nita scroll hapa, nitakuja nitaipa rangi nyeusi. Ya, nitakuja hapa kwenye font, nitachukua Montserrat semi bold hii hapa. Ya, nita reduce size. Yes. Nitakuja hapa kwenye position, then nitajaribu kuiposition kama hivyo. Hii hapa na yenyewe Facebook nitaipunguza kwa kuja hapa kwenye relative size, nitaiweka hapa kwenye 9, then nitaiposition kama hivi. Yeah, position kama hivi. Nitakuja hapa kwenye askofu pia, ili neno nitalileta hapa. Yeah, then nitakuja hapa, nitarudi tena hapa kwenye sticker kama hapo, nitakuja nitachagua YouTube icon ambayo kwenye Pixellab yako ya kawaida ikitu hamna, lakini pia naweza nikakuonesha katika video inayofuata au katika video zinazokuja nitakuonyesha namna gani ya kuweza kupata resources au vitu vyote vitu tunavyotumia kuweza kudesign flyer au poster. Nitakuja kwa relative size 8 hapo, nitakuja nitaiposition hapo ilingane na hii ya Facebook, then nitaishusha kama hivyo. Yeah, and then nitachukua Askofu Chris, nitaclick hapa kwenye A, nitacopy, nita double click, nitafuta, nitaandika Pastor Christopher Simon. Yeah, nitakuja nitaiweka hapo, nitaipunguza kama hivi. Yeah, nitaiweka kama hivi, then nitakuja hapa kwenye alignment, align hapa nitaweka kati. Yeah, nitakuja nitaiposition hapa, nitaiposition hapa, there we go. Nitaweka, acha niweke line tatu, nitaweka hivi, nitarudi kwenye align hapa, nitachagua hii hapa. Yes, yes. Oh. Okay, nitakuja nitaiweka hivi, nitaangalia size ya hii hapa 24, size ya hii hapa 24 pia, Size ya hii hapa 20, tuweke 22, turudishe nyuma kidogo. Yes, kitu kama hichi. Then nitakuja hapa tena, nitakuja kwenye sticker, nitakuja hapa, nitachukua hii alama ya location. Yeah. Nitakuja hapa, nitaingia kwenye relative position, nitaipa 9 pia. Nitakuja hapa kuweza kuiposition. Yes. Baada ya kuwa nimeweka hapo, nitachukua hii hapa, nitacopy, nita double click, nitafuta, nitaandika VCT Dodoma Chidachi Kijana wa Imani Workshop. Yeah. Then baada ya hapo nitakuja hapa, nitairefusha kidogo kama hivi, then nitaipunguza, nitaweka hapa. Yeah, kama hivi. Kishaweka hapa. Yeah. Hapo nitakuja hapo, nitachukua FB ya hivi hapa, nitakliki hapa, nitakliki hapa, then nitavirudisha nyuma kidogo. Okay, nitachukua hii hapa location na yenyewe nitajaribu kuisogeza kama hivi. Yeah, kama hivyo. Then nitakuja nitachukua haya maandishi nitayaweka hapa. Nitakuja hapa kwenye line nitaweka hivi, then tutakuwa tayari kwa ajili ya kwenda. Nitaangalia size hapa 17, nitachukua hii pia nitaweka 17. Yeah. Yeah, nitachukua hii pia nitaweka 17, nita position. Yeah, nitachukua hii pia nita position kama hivi. Yes, hii hapa na yenyewe nita position kama hivi. Yes, huyu na mwenyewe hapa nitaweka 17. Hii na yenyewe hapa nitaweka 17. Kwa hii hapa namba nitaipandisha kwa juu. Yeah. Then baada ya hapo kitu cha mwisho kufanya, nitakliki hapa, nitachagua shape, nitawasha grid yangu, nitakliki hii hapa. So nitakuja mpaka hapa, nao nitamleta hapa, na huyu nitamleta hapa. Then nita click hapa. Yeah. Huyu nitamtoa hapa, nitakliki hapa. Wow. Yes. Nitakuja hapa, nitakliki okay, oh, nita edit.
Nitamshusha kama hivyo, then nita click OK. Nitakuja hapa, nitashuka kwenye color, nitawasha, nitaipa hii hapa yeah. Then nitazima hii hapa, nitaishikilia hii hapa, nitakuja hapa, nitaipandisha mpaka hapo, then nitaishusha kidogo kama hivi. Okay, baada hapo nitakliki hii hapa, nitakliki A, nitacopy, nita double click, nitaandika mnakaribishwa, mnakaribisha, then okay. Nitabadili rangi hapa, nitakuja hapa, nitachagua rangi nyeupe hii hapa ya, nitaikuza kama hivi ya, nitakuja nitaiposition katikati. Shape yenyewe hii pia nitaiposition katikati. Nitachukua ya maandishi nitaposition vizuri, then baada ya hapo okay. Yeah, kama unavyoona hapo, then nitakliki hapa, nitalock kila kitu, kila kitu, then nitakuja kwa mtu hapa, nita unlock, nitaendelea kumkuza, nitampunguza, sorry nimezidisha. Oh. Yeah. Then kama unavyomuona hapo, nitajaribu kumtoa hivi, kumpandisha juu kidogo. Yeah, okay. Nitakliki kwenye layer panel, then nitakuja nitalock. Nitakuja tena nitamkliki huyu mtu, nita scroll, nitakuja kwenye hii hapa color filter, nita low saturation yote kama unavyoona. Brightness nitaongeza kidogo kama 5, contrast nitaipeleka na yenyewe mpaka 10. Yeah, then baada ya hapo okay. Na kama unavyoona flyer yetu au poster yetu iko tayari kwa ajili ya matumizi. Yeah, asante sana kwa kuangalia video hii mwanzo mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata video zetu kila siku tunapoposti video mpya ya kujifunza skills kama hizi hapa graphic designing na mengine mengi ambayo yanakuja, tutajifunza, tutashiriki wote kwa pamoja. Asante sana. Hii ni JPA Platform, Creativity, Talent and Technology. Then baada hapo nitakliki hapa nikitaka kusave, nitakliki hapa. Hapo naweza ni kusave kama project, itakuwa huku huku Pixellab, lakini haitotoka. Lakini naweza nikaipa name, nikaipa jina lolote lile. Nimeisave muda wote, naweza nikaja nikaifungua nikahariri kitu chochote ambacho nataka kubadili, lakini pia kusave kama image hapa ndo naitoa. Nitakliki hapa, nitachagua PNG, nitakliki hapa kwenye custom, nitachagua ultra. Always penda kusave design yako kwa ultra, then nita click save to gallery. Kama unavyoona hapo ina save tayari, design yetu imeshajisave. Asante sana, tutakutana katika next video. Asante.